Ni mshangao, ndivyo unavyoweza kulielezea baraza jipya la mawaziri ambalo Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelitangaza likiwa na sura mpya, huku baadhi ya mawaziri waliokuwa kwenye baraza hilo lililopita wakirejea na wengine wakitemwa. Novemba 17, 2025, Rais Samia alitangaza baraza lake jipya la mawaziri likiwa na mawaziri 27, huku akiunda wizara mpya ya maendeleo ya vijana itakayokuwa katika ofisi ya rais. Katika baraza hili jipya la mawaziri, Rais Samia amewaweka kando baadhi ya mawaziri vigogo waliokuwa kwenye baraza lililopita. Walioachwa kwenye baraza hilo jipya na wizara zao walizoziongoza kwenye baraza lililopita ni aliyekuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko, huku nafasi yake ikichukuliwa na waziri Anthony Mavunde na naibu waziri wake akiwa ni Salome Makamba. Aliyekuwa waziri wa kilimo Hussein Bashe naye amepigwa chini na wizara hiyo sasa itakuwa chini ya waziri Daniel Chongolo na David Silinde. Innocent Bashungwa naye amepigwa chini katika wizara ya mambo ya ndani na sasa wizara hiyo itaongozwa na waziri George Simbachawene na Dennis Lazaro. Wizara ya afya nayo imekutana na mabadiliko hayo. Jenista Mhagama aliyekuwa waziri wa wizara hiyo, na sasa mabadiliko yaliyofanywa na Rais Samia yamempa mamlaka Waziri Mohamed Mchengerwa, huku Jenista Mhagama akipigwa chini. Dr. Selemani Jafo naye ameachwa katika orodha hiyo ya baraza jipya la mawaziri, ambapo alikuwa akiongoza wizara ya viwanda na biashara, huku Judith Kapinga na Patrobas Katambi wakipewa mikoba ya kuiongoza wizara hiyo. Wakati huo, Dr. Pindi Chana aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii naye amepigwa chini katika wizara hiyo, na sasa wizara hiyo itaongozwa na Dr. Ashatu Kijaji na Hamad Chande. Mwingine aliyeachwa katika baraza jipya la mawaziri ni Dr. Damas Ndumbaro ambaye alikuwa akiongoza Wizara ya Katiba na Sheria, na sasa wizara hiyo itakuwa chini ya Juma Homera na Zainabu Katimba. Baada ya kuachwa kwenye uwaziri, ni dhahiri kwamba hawa wote sasa wanabaki na nafasi zao za ubunge na watakuwa wanakaa viti vya nyuma bungeni, yani backbenchers. Lakini pia kuna mawaziri wengine ambao walijiweka kando katika uchaguzi mkuu na hivyo hawakupata bahati ya kuteuliwa na rais kuwa wabunge wa kuteuliwa kama katiba inavyoelekeza, na hivyo wamekosa sifa ya kuwa sehemu ya baraza la mawaziri, akiwemo aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Stergomena Tax. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.